Waangaliaji wa Tabibu Ntamba na Mungu TV, na kikubwa ni kuamkie tu kwa maamkizi yaliyo mema na bila shaka uko salama. Karibu katika kipindi cha Jitibu na Ntamba na Mungu, na leo hii tuna mengi ya kuzungumza, lakini unaweza ukajiuliza mbona Kalunde leo umevaa nguo za namna hiyo? Mbali ya kuwa ni mtangazaji, lakini ni afisa habari wa shirika la elimu ya amani kanda ya Afrika, kanda ya Mashariki na Pwani. Na hapa leo nilikuwa na kikao na Tabibu Ntamba na Mungu, naye vile vile ni mwenyekiti, lakini tumeendelea na majukumu mengine kwa ajili ya kukuletea kipindi cha Jitibu na Ntamba na Mungu. Habari za mchana.
Habari nzuri, Kalunde Maimbo, karibu sana katika ofisi yangu.
Na ona tuko katika studio ya Ntamba Records.
Ndio.
Mambo ndo kama haya ambapo mtazamaji anaweza akaona Ntamba Records jinsi ambavyo ilivyo, lakini zaidi tunazungumzia kuhusiana na Jitibu na Ntamba na Mungu. Unaweza kumwambia mtazamaji leo unagusia swala gani?
Mimi leo nafikiri kwamba kuna mambo ni mengi, magonjwa ni mengi, lakini mimi bado nalia sana na vidonda vya tumbo ambavyo vimetawala duniani mzima, kila sehemu. Haya ni maradhi makubwa sana yanayotusumbua binadamu.
Vidonda vya tumbo vinasababishwa na nini?
Vidonda vya tumbo wala vinasababishwa na mambo mengi. Cha kwanza, mawazo. Najua binadamu wengi tuna matatizo na huwezi kuyakwepa mawazo.
Kabisa.
Kuna mambo ya kifamilia, kuna kazi, kuna maisha, kuna kupanda na kushuka tunasema. Kwa hiyo lazima mawazo uweze kuyakwepa. Kwa hiyo vidonda vya tumbo nakuta chanzo ni mawazo. Na maana mawazo yakiwepo utakosa kula. Mawazo yakiwepo, yani wewe hujisikii raha, lazima utatengeneza mazingira ya ugonjwa bila mwenyewe kujielewa.
Mbali na mawazo, sababu nyingine?
Sababu nyingine mara nyingi kukaa muda mrefu bila kula chakula, yani uli kwa wakati alafu nafanya kazi ngumu kwa muda mrefu, kutopata muda wa kupata riziki. Kwa unakuta mwisho wa siku kama ni tumbo unasuguana, kama ni nyongo inajaa inapasuka yenyewe na kuunguza ndani humo, mwisho wa siku unatengeneza vidonda vya tumbo.
Mtu anaweza asiwe na mawazo lakini hana tabia ya kula, labda yuko busy sana na kazi, anasema mpaka muda wa kula umenipita, anakuja kushtukia saa 12 jioni.
Na kazi haelewi. Shafunga sasa sana, yani ni hatari mno.
Ile inaweza kusababisha vidonda vya tumbo. Sasa dalili zake zikoje?
Dalili za vidonda vya tumbo bwana, kuumwa kichwa mara kwa mara, kutoona mbali wakati mwingine, pia kupata tatizo la kiungulia mara kwa mara. Ukiona kiungulia mara kwa mara, basi ujue ni dalili kubwa sana za vidonda vya tumbo. Pamoja yapo mengine yanasababisha, lakini hasa vidonda vya tumbo vinachangia sana. Maana kinauma, kinabana hapa katikati, unaweza kusikia mpaka mgongoni huku. Wengi mara nyingi huwa wanakimbia wanaenda kufanya kukata chembe. Sawa, inaweza kawa ni chembe, lakini sana sana ni vidonda vya tumbo. Ndio tatizo kubwa sana.
Kiungulia, wengi wanasema mtu anakula baadhi ya vyakula ndio vinasababisha apate kiungulia.
Kuna kiungulia ambayo kinasababishwa hivi, lakini cha vyakula huwa kinatokea ni mara moja. Labda amekula mwingine akila viporo, au mwingine amekula labda mwingine asali, au chakula kina chumvi nyingi, yani hivyo. Lakini ile huwa kinakwenda kinakata. Lakini ukiona kwa mara kwa mara kwa mara, alafu gesi kila muda tumbo, yani wewe ni gesi tu, yani hata ukila chakula ujala wewe umeshiba gesi, basi ujue ni dalili za vidonda vya tumbo.
Mtu afanyeje sasa hapo baada ya kuona dalili hizo?
Mimi nafikiri baada ya mtu kwenda labda kupima hospitali akapata dalili za vidonda vya tumbo kama hivi nilivyosema, kinachotakiwa ni kuanza kutumia matibabu. Na mara nyingi nimekuwa mimi natoa tiba ya jitibu mwenyewe. Ukishindwa au ukiona tatizo bado linaendelea, nitafute mimi tabibu Ntamba na Mungu nitakusaidia, lakini tiba zipo wazi.
Hebu kwanza ajitibu, alafu tuone kama mambo yatakuwa sio sawa aendelee kukutafuta.
Anaweza akanitafuta basi tukajua tumsaidie vipi zaidi.
Hebu anajitibu vipi?
Kwa mfano, kuna maziwa nafikiri tunayajua. Ukipata maziwa ambayo ni freshi, hayajaganda, unapata nusu glasi ya maziwa, unapata yai moja. Unaweza kutumia yai moja au mayai mawili, haikatazwi, lakini kuanzia moja mawili. Ukapata asali vijiko viwili, ukachanganya pamoja katika ule mchanganyiko wa maziwa, yai na asali. Alafu ukapata kuna dawa moja inaitwa kizabuni. Ukienda kwenye maduka ya dawa ya asili utapata, ina nyeusi. Ukapata kijiko hiki kimoja, ukatengeneza mchanganyiko huu ukanywa asubuhi, mchanganyiko mwingine ukanywa jioni.
Kwa muda wa wiki moja.
Kabla ya kunywa yai la aina gani, la kienyeji la kisasa?
Ukipata la kienyeji ni bora, ukikosa hata la kisasa.
Maziwa fresh ama mtindi?
Fresh.
Fresh. Tayari unachanganya, unakunywa kwa ujazo upi?
Yani ina maana mpaka hapo ukiweka mchanganyo wote inaweza ikajaa glasi. Baada ya kuweka asali, ukaweka mayai yako mawili au yai moja, sana sana yai moja, ukachanganya na dawa, inaweza ikajaa glasi au ikakosa kidogo. Tayari ushapata mchanganyiko.
Kwa hiyo unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni.
Jioni. Halafu pia kwa msaada mwingine unaweza ukachukua bamia ukalikatakata lile, ukaliloweka kwenye maji likalala kama jagi, ukapata kama mafungu matatu ujazo wa jagi, ukakatakata ikalala, asubuhi ukachuja, ukawa ile supu ya bamia ile unakunywa glasi asubuhi, mchana, jioni, glasi asubuhi, mchana, na huku ukiendelea na ile dawa. Mwenyezi Mungu akisimamia, unaweza ukasahau mambo ya vidonda vya tumbo pia na maradhi mengine ya kongosho na vitu vingine.
Sawa, ameshajitibu mambo hayajakaa sawa, na kupata vipi?
Kama amejitibu anaona bado tatizo, anaweza kanitafuta katika mitandao 0713 61 46 30. Amenikosa kwa hiyo, anaweza kanitafuta 0787 61 46 30.
Tumalizie, wewe ni tabibu na unahusika na tiba hizi za asili, unamwambia nini haswa Mtanzania namna ya ulaji wa vyakula ambao husababisha vidonda vya tumbo, labda mawazo
Mimi nasema tu kwamba ni washauri sana Watanzania. Kwa kila binadamu ana mawazo, lakini jaribu kidogo kupunguza. Halafu zile hasira za mara kwa mara pia huwa zinachangia. Ndio kuna mtu mwingine hawezi kuweka vizuri hasira yake. Akikasirika asubuhi, kama kauziwa asubuhi, mpaka kesho kutwa na hasira. Kwa sababu huwezi kula na mtu ana hasira, kwa hiyo vidonda unavitengeneza.
mpaka mwakani?
Halafu pia kula kwa wakati. Unaona, itakusaidia sana kuepukana na matatizo. Sababu kuna matatizo mengine tunayatengeneza wenyewe bila kujua. Mwisho wa siku ukishaona ni tatizo, unajua kwamba kumbe chanzo ni hiki. Kwa hiyo tujitahidi sana kukwepa vitu kama hivyo, tule kwa wakati, alafu tuangalie pia na vyakula. Kwa sababu kuna mtu mwingine pilipili anakula kama anaikomoa. Sasa pilipili nayo ukizidisha, mwisho wa siku inatengeneza vidonda vya tumbo.
Weka pilipili nyingi usali kwenye chips.
Weka ndimu tu mpaka isikie inamwasha mdomoni, lakini hujui ndani inaenda kutengeneza nini. Mwisho wa siku ukichanganya inakuwa asidi na kukuletea matatizo pia, unapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hivi ni vitu pia katika vyakula tuangalie.
Sawa, nikushukuru Tabibu Ntamba na Mungu, na tukukumbushe tu msikilizaji leo, mtazamaji, leo tumezungumza na Tabibu Ntamba na Mungu kuhusiana na vidonda vya tumbo.
Nashukuru pia.
Ametaja dalili, ametaja chanzo, ametaja tiba, na vile vile kama utajitibu na mambo hayatokuwa sawa, basi ni vyema ukamtafuta yeye. Ametaja namba zake pale 0713 614 630. Kalunde binti Maimo, sema asante. Wiki ijayo tutakuwa na ugonjwa gani? Endelea kushiriki nasi.
Nashukuru sana.